Katika kipindi ambacho kambi ya muziki pamoja na wafuasi wake wote pamoja na mashabiki zake wote pamoja na wafuatiliaji wa kambi hiyo pamoja na wote wanaoiunga mkono watakuwa na furaha na kitakuwa ni cha kuvunja rekodi, basi hiki kinaweza kuwa ni kipindi cha kujivunia wao. Hapa nazungumzia Konde Music Worldwide, Konde Gang FC, wasanii wa Konde Gang kwa maana ya Harmonize mwenyewe mbeba maono pamoja na Ibra ambaye ndiye mdogo wake na pekee waliosalia ndani ya Konde Music Worldwide. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Kwa nini nasema inawezekana ni kipindi cha furaha sana kwa upande wao? Twende sambamba na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usahau kusubscribe na kutana na notification. Hatua TV tuko nayo sambamba popote ulipo, Instagram, Facebook pia ni jina hilo hilo la Hatua TV. Leo imekuwa ni siku ambayo naweza nikasema ni ya utofauti sana, lakini pia ya ukubwa mno kwenye kiwanda cha burudani hasa nchini Tanzania. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba nyimbo yake Harmonize Single Again imeendelea kuwa na makubwa zaidi, imeendelea kufanya maajabu makubwa tofauti na watu walivyokuwa wakizania. Ukipita kwenye Apple Music, Single Again imeendelea kufanya maajabu sana, na nikuletea takwimu ambazo nadhani kwa msanii yeyote anaweza kana zamani kuzifikia, yawezekana pia hata kambi yoyote ile inatamani kuzifikia. Ni ripoti na takwimu kubwa na nyingi zaidi. Lakini yeye mwenyewe pia, mbali na ripoti hiyo, yeye mwenyewe ameendelea kufanya vizuri sana katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano ukipita katika ukurasa wake wa Instagram leo tena ameshare achievement nyingine ama ameshare mafanikio mengine makubwa ya nyimbo yake ya Single Again. Harmonize ameweka orodha ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi duniani, lakini akaangalia katika nchi ya Nigeria ambako kama utakuwa unafuatilia nikuletea Hatua TV tulikuletea video hiyo nyimbo ikifikisha namba 26 mpaka kufikia namba 24 ikiwa ni most, ikiwemo kwenye orodha ya zile most streamed songs, lakini pia most Shazammed songs, nyimbo ambazo zimetafutwa zaidi na Shazam nchini Nigeria. Guess what? Jamaa ameendelea kupush na kusukuma zaidi na zaidi katika nchi hiyo ya Nigeria. Leo ameshare nasi na kuandika kwamba number 6 in Nigeria na number 1 in Tanzania before a video, kwamba hii ni moja kati ya nyimbo zake ambazo yeye mwenyewe anashukuru sana kwamba tayari ameshafikisha namba 6 nchini Nigeria, kwamba ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa very most Shazammed katika nchi ya Nigeria. Huku pale juu namba 5 ni Gwagwalada ambayo ni ya BNX amemshirikisha na Buju pamoja na Kizz Daniel. Yeye ndo akaja kwenye namba 6 Single Again ya Harmonize. Namba 7 ni Let Me Down Slowly ya Alex Benjamin, lakini pia namba 8 ni Holiday ya Rema. So ni mtu ambaye ana compete na watu wakubwa. Kwa mfano ukiangalia hii Let Me Down Slowly ni nyimbo ambayo ni maarufu ya Alex Benjamin, maarufu sana, dogo mmoja hivi anaimba vizuri sana. Holiday Rema, tunajua balaa la Rema, ameendelea kufanya vizuri zaidi, si kwa Afrika peke yake bali ni dunia nzima. Kizz Daniel usiseme, anajulikana uwezo wake na mambo kadha wa kadha. So ameweka hiyo kama sehemu yeye kufurahia, na anasema anatamani ifike namba 1 kabla hajaachia video, na ameweka alama ya kushukuru. Kuna comments nyingi sana za pongezi, watu wengine wakijivunia hilo. Najua Konde Gang FC hapa wameandika mengi mengi sana, lakini si hilo tu. Harmonize pia akaja akashare achievement nyingine kwamba yeye ni top searched songs ambazo zimetafutwa zaidi, pia nyimbo yake ni namba 1 kwa nchini Tanzania. Harmonize yuko juu pale. Lakini pia ni top searched artist Harmonize namba 1, namba 2 Diamond Platnumz, namba 3 ni Marioo, namba 4 ni Zuchu, namba 5 ni Alikiba. Hii ni kwa mtandao wa Boomplay. Hakuishia hapo. Most trending artist in Tanzania namba 1 ni Harmonize akiwa na jumla plays milioni 190.8, lakini pia na followers 98,900. Huku namba 2 akiwa ni Zuchu ambaye ana jumla ya plays, total plays ya 186 milioni 186. Huyu ndo ameshika nafasi ya pili akiwa na followers zaidi ya 103,000 katika mtandao huo wa Boomplay. Huku namba 3 akiwa ni Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya plays 280.7 akiwa na wafuasi zaidi ya 164,000. Wakati namba 4 ni Jay Melody Kwa trending artist pale Boomplay. Jay Melody ana plays jumla ya 123 milioni nukta mbili na milioni 123.2 ikiwa ni total plays na wafuasi akiwa ni 48.2. Namba 5 amefunga mfalme Ali Saleh Kiba, yeye akiwa na total plays ya 98.2 milioni. Lakini pia akiwa na wafuatiliaji ama wafuasi 79,000. So utaona ni mafanikio makubwa sana. Ni top kwenye top trending artist Boomplay, Harmonize namba 1, top searched artist in Boomplay, Harmonize namba 1, lakini pia top searched songs, Single Again ya Harmonize pia ni namba 1. Na ndio maana nilianza kwa kusema kuwa katika kipindi ambacho Konde Music Worldwide ama kambi ya Konde Gang watajivunia na watakithamini kwamba ni kipindi cha furaha, cha mafanikio, lakini pia kama kipindi ambacho tuseme na cha kihistoria, kwa sababu wamevunja rekodi nyingi kwa muda mfupi kwa wimbo mmoja tu, Single Again. Nakumbuka kipindi ambacho Harmonize ameuachia wimbo huu, baada ya siku 3 ulipofika namba 1 on trending, alizungumza kitu kimoja kwamba hata kama watu msingeonyesha ushirikiano wa kuunga mkono wimbo huu ama wa kusupport wimbo huu, bado nisingewalaumu kwa sababu ni wimbo ambao naamini ni hatua yangu ya kwanza, ni wimbo ambao nimeimba Kiingereza, lakini pia ndo wimbo wangu ambao unaingia kwenye historia kwa sababu unaenda kufungua mipaka, unaenda kufungua milango ya mimi kujulikana na kutambulika zaidi duniani. Nyimbo nyingi zaidi zinakuja, na akaomba msaada na wa support kwa DJs, lakini watu tofauti tofauti kwamba tuendelee kushare, na mimi nitaendelea kupost challenge, lakini pia nitaendelea kupost picha za watu ambao wanafanya challenge kwa namna moja ama nyingine. Na kweli alichokizungumza ni kama kimejibu sasa. Kweli dunia imekubali, maeneo tofauti tofauti wimbo umeupokea. Nadhani ni kutokana na message, melody, lakini pia aina ya vibe ambalo limejitokeza. Kupenya Nigeria mpaka kufika namba 6 si kitu kidogo, na ana ndoto ya kufika namba 1. Tuendelee kumfuatilia. Tumeona Nigeria, rafiki yake kipenzi anaitwa Young Scares ameendelea kushare nyimbo hii mara kwa mara, mara nyingi mno. Imeonyesha support kubwa sana kutoka Nigeria. Zambia tuliona ilifika nafasi za juu kabisa. Tukaja kuona Msumbiji ilifanya vizuri sana. Tanzania, Kenya, Uganda kwa Afrika Mashariki ilifanya vizuri zaidi. Mozambiki ambako ni Msumbiji hiyo hiyo, lakini pamoja na Burundi ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri. So naweza nikasema ni wimbo wenye mafanikio makubwa kwa Harmonize. Hongera kwake, lakini pia timu nzima ya Konde Music Worldwide inahitaji pongezi na hongera kubwa sana kwao, kwa sababu si kitu kidogo na si kitu rahisi kupenya katika soko la wasanii ambao wanaweza kafika hata zaidi ya 100,000 ndani ya nchi. Ukizungumzia Nigeria, wasanii ni wengi sana na kila siku anaibuka mpya, anatangaza jina, maisha yanaenda. Sasa kupenya kwa wewe mbongo unahitaji ufanye nguvu, kutumie nguvu kubwa sana, lakini pia ndo tunarudi kwenye ule usemi ambao wengi huwa wanani mind nikiusema kwenye comments naonaga, lakini tunarudi pale pale, Mungu akiamua kukufungulia milango basi hakuna mtu yeyote ambaye anafunga. Yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Wakati sahihi ni wa Bwana na wakati wa Bwana ni sahihi, kwa sababu Mungu akisema ndio, ni vigumu sana mtu mwingine yeyote kuja kuzuia ama kuweka kizingiti cha namna yoyote, na ndicho kilichojitokeza kwa Single Again ya Harmonize. Je, atafanikiwa kutengeneza consistency kubwa? Atasubiri na kutengeneza ubora, nyimbo nyingine yenye ubora mkubwa kama Single Again? Let us wait na tuone video itatokaje, maana alisema kwenye video atafanya mabalaa makubwa sana. Maoni yako ni ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment, lakini pia usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.